Kaimu mkurugenzi wa matawi, wanachama na mashabiki wa Simba Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba wilaya zote ambazo mmefika hapa, wanachama na mashabiki, assalamu alaikum tena. Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi. Ng'ombe zinapeperuka.
Na kuna watu wameshikilia bomba hapa.
Tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi la Simba Kibamba, lakini vile vile tuko hapa kwa shughuli nyingine ya pili ya kuwakaribisha wana Kibamba katika tamasha letu la Simba Day ambalo tunategemea kulifanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa.